Ama zangu ama zako.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi asimuliwi jirani, siri za uchawi.
Masonia, nimegeuza kitabu.
Hicho kitu huwezi kukipata. Sasa nakwambia, kamwambia alokutuma aje yeye mwenyewe.
Kitabu utakitoa tu.
Mimi ningeomba utoke kwenye njia yangu, maana leo sitaki vurugu na mtu yoyote.
Unaonekana ni jeuri. Ngoja leo nikuonyeshe.
Sio unionyeshe, bali tutaonyeshana.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi asimuliwi jirani, siri za uchawi.
Kuna vibuyu na vibuyu hivyo ni vya uchawi.
Karibu sana kaka.
Asante.
Karibu nikuhudumie.
Nilikuwa nahitaji dagaa. Je, ni shilingi ngapi?
Dagaa zipo, kuna hizi hapa na kuna hizi za nyama. Sijajua unataka dagaa za aina gani.
Nahitaji dagaa nyama.
Hizi ni shilingi 1000.
Sawa.
Na kuongezea mfuko. Kuna kingine labda unahitaji?
Hapana.
Nyanya nini, vitunguu?
Hapana mama, vipi?
Basi nashukuru. Asante sana kaka. Karibu tena jamani.
Asante.
Na hadi sasa linakutesa sana. Hivyo basi, kama hautojali, naweza kuwa msaada wako.
Hela zangu. Jamani. Asante sana kaka. Karibu tena jamani. Jamani, binadamu wamekosa huruma na maisha yangu mimi. Sasa na mimi ni kunifanyia hivyo genge lenyewe dogo. Oh jamani, walimwengu nyie.
Ni kile kitabu ambacho tulikuwa tunakitafuta.
Haku, sifahamu.
Okay, sawa. Itabidi tuondoke nacho. Kihifadhi. Tuondoke.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi asimuliwi jirani, siri za uchawi.
Katika safari zetu hatukudi bure. Tumerudi na kitabu. Ila hicho kitabu sijajua kama ni chenyewe au si chenyewe.
Kiko wapi hicho kitabu mnachokizungumzia?
Anacho Katinko.
47 ya kichawi. Tabasamu kidogo eh.
Usijitekenye alafu ukacheka mwenyewe. Toa kitabu.
Katinko, toa kitabu. Katinko, kitabu kipo wapi?
Imenipotelea.
Nilijua tu. Yaani kila siku ni mzee wa matukio tu. Yaani umekuwa kama panyarodi vile. Sikiliza. Itakuwa kakidondosha. Inabidi tuwahi haraka iwezekanavyo kabla watu wengine hawajakiokota. Nifuateni.
Kijana, wewe umekuwa bingwa sana wa kuingilia vitu visivyokuhusu.
Sio kwamba naingilia mambo yasiyonihusu, ila ningependa tu kukusihi kitu kimoja.
Usipende kuzitumia nguvu zako ama kila ulichonacho kuwaumiza watu, tena hasa wasiokuwa na hatia. Kijana alikutaka radhi akakuomba samahani, ulitakiwa msamehe na sio kuendelea kumuumiza.
Kwa hiyo sasa umetafuta ligi na mimi. Kama umetafuta ligi na mimi hautoniweza. Sawa? Umenielewa?
Hayo wewe ndio umesema, lakini mimi sijasema. Ila kama unaona itakuwa ni sahihi na ni vyema zaidi kufanya hivyo, basi sawa, mimi niko tayari. Alafu mwisho wa siku tutaona nani atakayeibuka kidedea.
Unataka kufanya nini? Jaribu kupiga kelele na kufinya. Ukata koromeo. Nini? Tulia hivyo hivyo. Kama tunaondoka. Kama sema kama nini?
Kama unaondoka.
Taratibu.
Wewe kaka, naomba potea. Potea. Eh, Mungu mimi.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Vipi? Vipi, mbona unashangaa? Nataka au? Na kama hii mali. Usikipozee huyu. Njoo. Njoo. Njoo basi. Sogea, sogea. Nikupe sigara. Sogea.
Unafanya nini hapo? Sina kuuliza au? Oya wewe. Unafanya nini?
Umetuangusha. Toka tulivyotoka mpaka tumefika hapa, uwezekano wa kupata kitabu ni 0%. Huoni kama umetuingiza katika mtumbwi wa vibwengo? Au mlikuwa tunacheza cheza tu mkakikuta kitabu kilichoandikwa A E O U ndio mkajua kitabu kilichobeba siri, si ndio?
Pia nimeangalia darubini yangu, inaonekana kitabu hakiko mbali. Tumekaribia kukipata. Tujipe moyo tu.
Sikilizeni. Kwa hili lililotokea hapa inaonyesha kwamba hichi kitabu tunachokifuatilia ni chenyewe, kwa sababu haya matukio yote ya kutupagawisha tu, lakini inaonekana kitabu kipo karibu na hapa. Twendeni.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Karibu sana kaka.
Asante. Au dagaa nyama shilingi ngapi?
Kuna hizi za 500 500 na kuna hizi za nyama ambazo hizi ni shilingi 1000, hizi ni 500.
Nipe hizo za nyama.
Karibu.
Asante.
Saidia 2000.
Sawa.
Samahani. Shika. Hii itakuwa ni chenchi yangu. Sawa? Nilikuwa naomba unipatie nyanya, bamia, ndizi kidogo, unipe na nazi. Hakikisha katika matumizi yangu nitumie shilingi 5000.
Sawa kaka. Samahani, huwa nafunga hapa hivi kwa sababu ya upepo.
Don't.
Unisamee bure kakaangu.
Asante.
Nashukuru sana kakaangu. Kaka samahani. Naomba nikuulize. Kwa nini ulifanya vile?
Hilo ni somo. Kama unahitaji kulijua, nitafute kwa muda wako, nitakupa.
Nashukuru.
Asante.
Siri, siri za uchawi, siri, siri.
Uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Kama nilivyowaambia, mwenzenu naishi kwa raha, naishi kwa furaha kwa sababu najihangaikia kwenye utafutaji wangu mwenyewe. Kwa nini nyie hampendi kufanya kazi?
Nifanye kazi zangu mwenyewe nitegemee nini? Mabwana wapo wananirisha, wananivisha.
Yaani umekosa aibu. Ungekuwa na bwana wa maana ungesuka nywele tano kichwani. Vipele vimekutoka kama stafeli, una taa eti bwana kwa bwana gani uliokuwa na wewe? Bwana wako mwenyewe kakauka miguu mpaka kichwa, anakupa kipi cha maana? Na yeye mwenyewe kakauka, hajielewi, hajulikani anakula saa ngapi, anamaliza saa ngapi. Unasema eti bwana, bwana gani? Hey! Samani. Samani sana mamangu. Leo siuzi nyanya. Sawa?
Huyu nyanya mimi nitapikia nini jamani, mboga yangu iko jikoni eh.
Tuheshimiane mama, leo siuzi nyanya.
Leo nina hela bwana, leo nina hela.
Siuzi bwana. We mama.
Bwana nipe nyanya mimi leo nina hela.
Hebu tuelewane nini? Siuzi nyanya leo, tafadhali niache. Siuzi nyanya. Sawa? Sifanyi biashara, siuzi nyanya. Kwa hiyo nakuomba huu nyumbani.
Nina hela yangu kamili jamani.
Hela yako sio shida mama. Nenda kwenye magenge mengine. Mimi leo nyanya siuzi, nakuomba tafadhali, naomba uondoke mama. Sitaki nikuvunjie heshima. Sitaki nikuvunjie heshima, naomba uondoke. Ondoka mama, siuzi leo, siuzi. Mungu ndo atakayenilinda, usinibabaishe. Mama mtu mzima unaacha kupumzisha nafsi yako uchawi. Niacheni jamani, na mimi nimezaliwa. Nyie vipi kwani? Ha? Aya, na nyie naombeni muondoke, sawa? Story siku nyingine.
We dada una haya. Mchana kwa upo unafukuza wateja unafunga duka. Au we mwanga.
Hakuna kinachokuhusu wewe mbalale, nenda ondoka, mtizame miguu yake kama miti ya genge. Kuna kinachokuhusu hapa? Umepauka pau, una hata maisha, unashindana na mimi? Kibuyu wewe.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Bimsela, nimekuja hapa kuna jambo nahitaji kukushirikisha. Katika kusoma kitabu kuna baadhi ya mambo nimefanikiwa kuyagundua. Katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mahenge, kwenye msitu wa Mzelezi, kuna ishara nimefahamika kuzigundua, na hizo ishara zinaweza kutusaidia kugundua baadhi ya siri za uchawi.
Sawa, umefanya la maana sana, lakini lazima tumshirikishe Kiputilo naye atoe maamuzi yake. Unaonaje?
Hilo halina shida.
Safi sana, umefanya vizuri. Sasa.
Afu wewe, hebu toka hapa. Toka ndani nyuma huko. Mwangalie kwanza.
Bimsela, hichi unachofanya sio sawa. Kumbuka huyu binti naye ana malengo yake.
Alafu wewe fuata kilichokuleta hapa. Usichunguze mambo yangu, umenisikia? Kamdomo ako kamdomo. Kama unataka tafuta kwako. Huyu mimi wa kwangu nina faida naye. Usipende kuniingilia ingilia.
Mdomo koma. Au basi tuendelee na mada yetu.
Basi tumemaliza. Mimi nitaenda kuongea na Kiputilo tuweke vitu kwa pamoja.
Katika kupita pita kwangu nimebahatika kumkuta yule mtumba, sijui Mtumbaila, akiwa ameshika kitabu anasoma. Sasa sina uhakika kama kile kitabu ndicho chenyewe tunachokitafuta ama sicho. Kwa hiyo kilichonileta hapa ni kimoja tu. Tuongozane twende tukakiangalie. Kama ni chenyewe basi tukalianzishe.
47 kichawi umetuangusha sisi. Ungemnyapua hapo hapo.
Kama mkuta anakisoma hicho kitabu, basi ni chenyewe.
Okay. Twendeni.
Umebeba nini? Umebeba nini? Leta, leta. Ukipiga kelele na kuua, sawa? Sawa.
Shika mzigo wako. Ningeomba uwe makini mamangu. Kwa maana hawa vijana wa siku hizi hawana huruma na mtu hata kidogo.
Asante binti yangu.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Kajoli, hivi yule atakuwa jinsia gani? Wa kike au wa kiume?
Atakuwa ni wa kike.
Ntumbaila, naona leo umeingia katika kikundi cha wauni. Na hapa leo tutakupigia ile nyimbo mwanangu unatoa utui. Unatoa utui. Nauliza unatoa utui. Tulichokifuata hapa si kingine. Ni kitabu. Tupe kitabu uone tujikatae. Yaani shega afu baridi yani. 47 ya kichawi na sebenza.
Kuna shule moja inaitwa Mkembe, ina wanafunzi wawili, vitabu 112. Ukienda kule utasoma sana kwa bidii. Lakini mimi kama mchawi Ntumbaila sina kitabu cha kukupa.
Ntumbaila, usijisahaulishe. Kumbuka uliingia katika himaya yetu, vile vile ukachukua hazina yetu. Wauni tukakukaushia tu. Sasa naona mazoea yamezidi. Fanya hivi. Kisera yani. Baki na hazina, sisi tupe kitabu. Afu atufagilie tunatimka kiuni tu.
Kwa ile hazina yenu mimi naona tu nitawasumbua. Kwa maana ulobaki pale tu ni mkono. Labda niwape mkatiani vidole.
Siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Kijana, siku za mwezi huwa ni 40. Na leo siku ya 40 ilikuwa imefika. Na umenikuta tu sikuwa na muda ya kupambana. La sivyo ningekufanya kitu kibaya sana. Na sio kila mtu unayemuona wewe basi ukazani ni binadamu wa kawaida. Chukua hiyo. Alafu ningependa nikuonye. Ni vyema ungeachana na tabia yako ya wizi, kwa kuwa itakusababishia vitu vibaya sana.
Kiputio.
Naam.
Kuna kitu nataka nikwambie. Masanyia alikuja nyumbani na kunieleza amekisoma kile kitabu, akagundua zile siri za ule mti. Zile siri zipo kwenye mti, na huo mti upo kwenye msitu wa Mzelezi.
Si Morogoro hiyo?
Eh.
Sawa.
Ulanga.
Kuhusu hilo hakuna shaka.
Kwa sasa unatia huruma sana. Lakini nikikumbuka wakati wa Zohari ulinikataa. Sasa nimefanya la kufanya, nimekupata.
Inabidi tupange siku na wakati kwa ajili ya kwenda kuzunguka katika huo msitu wa Mzelezi na kuhakikisha tujue ni mti gani ambao utakuwa umebeba hizo siri na siri zenyewe zitakuwa ni zipi. Lakini ningependa tu kuwakumbusha ama kuwasihi kwamba ili jambo tusije tukalizungumza tena katika hadhara kama hivi, kwa sababu kama wenzetu wengine watalijua hili wanaweza kutuwahi. Kwa hiyo tuwe makini katika hili.
Sawa.
Yaani maana yake huo ni mushtara. Ni mimi tu kuchagua behind au front. Yaani kiufupi ni machezo 10 kwa 12 najilia tu. Ila huu ni mwanzo. Mwisho wake bado hujajulikana.
Inaonekana yule ana manufaa, vile vile anatumika katika kuingiza kipato.
47 ya kichawi. Kwani tusimchukue tutanufaika naye sisi baadaye? Alafu anaonekana amenona.
Mimi naona tungemtafuta wa kwetu ili aje atufanye baadaye katika manufaa yetu.
Sawa. Lakini tambua sisi waoni hatufagilii. 47 ya kichawi huwa andafii chochote kile. Cha kufanya tu tunambeba afu tunaishi naye. Yaani poa tu. Si kwetu poa tu.
Unajua leo sikuwa na ratiba kabisa ya kufungua biashara yangu. Leo nilikuwa nafua nyumbani. Aha, niambie sasa umenitia nini?
Afadhali umekuja. Kwa sababu mimi hapa mwenzako sielewi kabisa. Ebu, naomba unieleze kinaendelea kitu gani?
Unajua ndugu yangu, mambo mengine yamekaa vibaya sana. Lakini sidhani kama wewe una siri nikikwambia hichi kitu. Unajua tunavyofanya biashara, tunafanya biashara kwa shida sana. Lakini kuna watu wenzetu kirahisi tu wanataka kutufanyia mambo ya ajabu. Si unanielewa mpaka hapo? Lakini leo nataka nikwambie kitu, ila uwe na kifua. Sawa?
Ndiyo ninacho.
Inamaanisha uwe na siri. Uko tayari?
Wewe hujanionea taira langu?
We mama vipi wewe? Mimi mlinzi wa taira lako.
Si nimekuta pengine umemuona?
Mimi nimuone mimi mlinzi?
Alafu wewe. We mtoto wewe. Ako kamdomo kako. Nitakuja kukufanya kitu mbaya wewe. Utajishangaa. Alafu niangalie tu, mimi sio mchezo. Mjinga mmoja wewe.
Kwenye biashara yako kuna watu.
Binti, unakumbuka nilikwambia nini?
Sasa nililokuambia ni mazito na anahitaji ujasiri kama nilivyokuambia. Hivyo basi, kama domo lako litaendelea kuwa chujio, kitakachokukuta nadhani sitokuwepo.
Niambie basi.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Mama mtu.
Be.
Kamatie. Wasikia sasa. Wewe angalia mazingira huko. Ukikuta mazingira hajao tupilia mba. Mimi ndo nataka nikaforce mazingira mengine, sawa?
Sawa.
Okay. Sema nini? Mama mtu unapendeza fungi.
Umependeza baby, si kazi yako.
Umependeza kinyama. Sema fresh, zingatia mwanangu.
Sawa.
Au si? Ndio na.
Hapo.
Baridi.
Kama kwa nyumbani nakwambia.
Na leo tumeingiliwa na mshangazi. Kitoto cha 2000 kabisa hiki. Na mia 47 ya kichawi nilivyokuwa na ugwadu. Haya, ni tunuku mtoto wa watu. Unajua sisi hatufagilii. Tushapitaga kwa Mpalange, Sinza, hata Chanika magengeni.
Oya, sikiliza. Ni kama 47 za kichawi, mimi 50 za kichawi. Sina mengi. Nilichokifuata hapa ni hazina yangu. Nirudishieni hazina yangu. Sitaki maneno mengi hapa.
Sikilizeni wauni wangu. Alivyoingia tu hapa nikajua mshangazi. Lakini nikimwangalia kiundani zaidi, mbona kama tomboy. Huyu anifai. Tulikuwa tu tunakutingisha. Hata hivyo sisi hatuna manufaa naye. Wacha tu tukupe kwa sababu alieleweki. Kifua kipo wapi wala miguu ipo wapi. Kwanza nilikuwa namfikiria jinsi ya kumla.
Jamani mnaona? Wewe sogea huko wewe.
We dada.
Unamuelewa wewe? Wewe
We dada vipi?
Anautaka. Wewe niachie basi.
Vipi, mbona chiza anakuzoea hivyo?
Simjui. Labda atakuwa anautaka.
Wake mkono, lakini bado naona hauelewi. Kwa sasa kilichobaki ni kidole. Sasa mimi naona bora tu uende, kwa maana mzigo uliokuwepo hapa nyinyi hauwahusu.
Kijana, kumbuka tulikwambia kuhusu ule mzigo utuletee. Inaonekana sasa hivi unadharau sana. Nimeamua nifuate na wewe mzigo wako upate uchungu kumtafuta. Na ungechelewa kidogo ungekuta mwali sio wako. Na wewe mdomo wako unaonekana unafanana na Mondi. Sijui umezaliwa tumbo moja na kapua kama Msomali.
Oh my. Dogo, acha kuwa mkaidi. Waswahili waga wanakwambia usipoziba ufa, ufa utakuwa na litakuwa tundu na wauni watapita. Niendelee kukusii hapa, ondoka. Huu mzigo ukuhusu.
Maneno yako hayo, ungekuwa mwalimu ungenifundisha mtoto wangu. Tukutane kwenye uwanja wa Mkapa.
Na mavazi yenye heshima. Unataka ushenzi wako kaendelee kushenzika huko.
Anza kuharibiana siku sasa.
Ndio nimekwambia hivyo.
Haya sawa.
Hizi zama za ukweli na uwazi ndio utandawazi zimeharibu watoto jamani. Haya tutafika. Tutafika, tumechoka sana.
Siri, siri za uchawi. Siri, siri za uchawi. Siri za uchawi hasimuliwi jirani. Siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Habari za saizi mwanangu?
Salama, shikamoo.
Mwanangu. Yaani huu mguu ndio nilikuwa nakuja dukani kwako.
Ah, ulikuwa unakuja dukani? Kuna kitu unahitaji?
Mwanangu. Nilikuwa na shida mwanangu. Yaani nina shida kali imenikaa hapa.
Shida gani mamangu?
Mwanangu mwenzako nimekwama. Yaani hivyo unavyoniona hata vile vya unga sina. Kwa hiyo nikasema bora nitoke hapa niende dukani. Kwa mwanangu unaweza kanipa msaada.
Ila mamangu hapa nina hela kidogo itakusaidia.
Hivyo kama maji yanavyotiririka yanaenda mbele hayarudi nyuma, basi ndivyo namuamuru akili zake zilipoenda basi zisirudi tena. Yaani nitachomwambia chochote basi afanye. Hii ni hazina yangu mpya na iamuru iende huko mtaani, iwe inaongeza vitu mdogo mdogo. Yaani kama mtu amemwomba 100 na akaiweka mfukoni, basi baada ya hapo vitu vyote vya mfukoni vihamie kwangu. Hii ni chuma ulete sasa. Hawe tu ananivunia vitu mtaani na kunijazia mimi. Shahila hamudu hadidi shahabudu shahina hamudu shahabudu shahila hamudu shahabudu hello hayya shara habudu.
Hawa ni kawaida yao kila siku kutumia uchawi kama silaha mbaya.
Chukua itakusaidia mama.
Ubarikiwe.
Usijali.
Ubarikiwe na Mungu.
Aya, usijali mamangu. Kuwa na amani.
Aya, nashukuru.
Aya.
Wanajifanya wana hela hawa. Eti anatoa shilingi 10,000. Hiki mwanangu. Subiri na kukomesha ni mbaya. Kwanza dunko dunko dunko.
Pale anamtengeneza yule binti kuwa chuma ulete wake, na anamuonea kwa sababu yule binti hana kosa lolote. Hebu tufanye mpango tumsaidie, tusiliache hili.
Ni sawa. Kwa sababu sasa hivi wanafanya kama ajira kwao. Hawafanyi kazi. Yaani hii ndio wanatumia ili kuwaingizia kipato.
Haina haja kupoteza muda. Tumfuate. Amekimbia. Je, tunafanyaje? Tunamfuata tuzuie lile analolifanya ama tunaendelea na safari yetu?
Kwa ninavyoona bora tungeendelea na safari yetu. Tukirudi hayo mengine tutayafanya tu.
Sawa.
Siri za uchawi hazisemwi mtaani. Siri oh mama siri. Siri oh mama siri.
Umenengeneka mpaka umenifuata. Umefuata nini huko? Kimekuleta nini humu ndani? Sasa nisikilize. Nisikilize. Ulichokiona hapa ukiache hapa hapa.
47 kichawi. Kwa nini mchukule mzimu inabia kutupa sisi taarifa?
Naona leo mmekuja na moto sana. Itakuwa zile bange sita nilizoziacha pale. Sijui hata kama kuna moja ilibaki. Yaani hapa naona mnanuka moshi tu.
Ole wako, ole wako. Nisikie kwa watu huko. Hako kamdomo, ako kamdomo kako. Nitakufanya kitu mbaya kama nilivyofanya Najati. Unamwona sasa hivi yuko wapi? Unamwona yuko wapi? Sasa wewe nengeneka. Nitakufungia ndani wewe miaka yako yote. Umbea tu. Toka hapa!
Kuhusu hilo swala la kumchukua yule mdada, niliona tu kama nikiwaambia mtalembea lembea hivi. Nikawa tu nimalize kazi. Nimchukue vile tuanze kumtumia kwa manufaa yetu.
Kwa sababu si unajua hao ni muda wote wanasebenza, atufagilii yani.
Kama itavyokuwa hivyo itakuwa vizuri sana. Au unasemaje?
Sawa.
47 ya kichawi inasebenza.
Siri za uchawi hazisemwi mtaani. Siri oh mama siri. Siri oh mama siri.
Shehe vipi? Fresh tu shehe wangu. Asalamu alaikum.
Sikiliza mwanangu. Oya. Vipi?
Poa tu kijana.
Una nini hapo ulipo?
Sina chochote shehe wangu.
Oya Shehe Toru, tusongee sasa, unaenda hapo ulipo.
Huku kuna hela shehe wangu.
Kuna hela?
Hela tu kidogo tu shehe wangu, natoa sadaka.
Tulia. Si kuna hela huko.
Shehe, hichi si kisu hichi.
Wewe unakiona nini? Oya, mbona 2000 tu?
Ndio hiyo shehe wangu kwenda kutoa sadaka tu.
Oya, mbona 2000 tu?
Ndio hiyo hiyo babangu, sina nyingine.
Kutoa utumbo tunabishana.
Sibishi.
Unajifanya Shehe Toru au si?
Amna nanili huku tu kuna simu.
Oya, toa vitu babu, nitakuja
Simu tu iko huku babangu.
Kuna simu?
Eh, iko huku.
Chomoa.
Wangu muda kwenda masjidi lakini.
Oya, sikiliza nikwambie kitu. Huni sio sura ngumu. Huni ni namba, sawa?
Eh, sawa.
Toa vingine.
Sina tena babangu.
Toa vingine.
Babangu sina. Hakuna sawa.
Mbona vitu vidogo sasa?
Ndio hivyo hivyo. Shukuru babangu kwa ulichokipata. Samani babangu, samani.
Toa hiyo.
Hiki hapa.
Toa hiyo hapo au nisikii.
Sawa baba.
Chap.
Umefunga?
Funga kesho. Hai vipi mbona kama hivi?
Shehe wangu naenda masjidi shehe wangu.
Hela maji hapa nadhani nikapata. Vua hiyo hapo.
Eh?
Vua.
Hii.
Tunabishana.
Unavua baba.
Vua chapo.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Kuna kitu nataka nikuulize. Unafahamu nini kuhusu chizi wako?
We! Alafu wewe usipende kuingilia familia yangu, umenisikia? Ile familia yangu mimi wewe hayakuhusu. Alafu una matatizo gani wewe? Eh? Sasa sikiliza, tena jiangalie.
Ole wako siku nyingine unione umenisimamisha hapa unanielezea upuuzi wako huo. Wewe.
Lakini nataka nikwambie kitu.
Lakini nini? Lakini nini? Nimesema ukome na mwisho leo. Puuzi mmoja wewe.
Kijana unayoyatenda, lakini haya angalia sana.
Hii inanifaa. Unataka kuondoka?
Hamna.
Unataka kukimbia?
Hamna baba.
Hii vipi?
Si wangu nimefunga lakini.
Hata buku mbili napata. Hebu vua hii na hii.
Na hii pia.
Kwani hujasikia au?
Kijana mzuri sana. Hapo safi.
Hii yenyewe. Hii vipi?
Hii. Hii pia.
Vua na hiyo.
Ah, shehe wangu nisamehe bwana, shehe wangu. Inakutosha hivyo babangu.
Tunabishana?
Hapana babangu, tubishane.
Kuna viatu kumbe. Hebu vua na viatu hivi.
Umefunga eh?
Ukipata buka basi sio mbaya. Wasikilize. Unaongea nini? Huoni sio sura ngumu, huoni? Huoni ni namba. Sikiliza nikwambie kitu. Ole wako. Ole wako nisikie umemwambia mtu yoyote. Hiyo shingo ya kwangu. Hiyo shingo ya kwa?
Kwa.
Piga magoti chini.
Magoti.
Piga magoti chini hapo wewe.
Napiga babangu, napiga.
Haya chako sasa. Wewe sikiliza. Unatembea hadi kule. Ukigeuka nyuma mimi na wewe chako. Tembea.
Haya babangu. Haya, wewe na safari njema.
Sawa.
Samahani dada.
Bila samahani.
Najua wewe ni mwenyeji wa hapa. Ila kuna kitu nataka nikuulize. Yaani dadangu huwezi amini yani. Mimi ni mfanya biashara. Huko nyuma ndugu yangu nilikuwa nauza yani mzigo unatoka huwezi amini. Lakini hizi siku mbili tatu. Yaani sijui yani. Kuna bibi nilimpa hela. Huyo bibi anaitwa Bimsela, alikuja zake analia, ah, mwanangu. Yaani hapa nilipo hizi amini sina hata unga ndani kwa huruma zangu. Nikamgia shilingi 10,000. Kuanzia hapo. Hata mteja mmoja simuoni.
Makubwa. Wewe umempa Bimsela hela wewe?
Ndiyo.
Umjui vizuri huyo mama? Hapa mtaani pote anaogopeka yeye.
Hata lile chizi unaona linazunguka hapa mtaani ni mtoto wake mwenyewe kamfanya chizi.
Lakini dada,
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Agnes. Agnes.
Mwanangu leo wote tutaenda kwenye maombi.
Mama, mimi sina nataka nipige deki usiku ili asubuhi niamke na kazi ya kupika chapati. Si umesema nataka chapati asubuhi.
Yaani hizo ni za muhimu kuliko kwenda kwenye maombi mwanangu.
Hata Mungu anasema tujilinde. Sasa watu hao wote tukienda kwenye maombi nyumba atailinda nani? Ikivamiwa.
Yaani Mungu anasema hivi, kama yeye hajailinda nyumba ambaye ni Mungu, wewe unailinda unakesha bure. Umesikia eh? Sisi tutakwenda kanisani, Mungu nyumba yetu atailinda. Umenielewa mamangu? Mimi naona cha muhimu ni kwenda kwenye maombi kuliko kusema unailinda nyumba. Mungu atatulindia tu nyumba yetu kwa sababu tunakwenda kumtumikia.
Ila mama, naona wewe uchoki kwenda kanisani. Ah, leo mimi tu nipumzike. Kwanza ukienda kanisani nasikia kizunguzungu kindini. Naona mimi na kanisa hatujapatana. Mimi na kanisa damu haziivi kabisa.
Unasikia kizunguzungu ukienda kanisani? Kwa maana wewe unajilinda mwenyewe yani eh?
Ujio wangu hapa ni kuhusu ile dawa nilokupatia. Je, inafanya kazi au haifanyi kazi?
Kwa kiasi chake inafanya kazi, lakini naona tungeongeza nguvu zaidi ili tumdhibiti.
Hilo sawa, niachie mimi.
Lakini ni hatari. Kwa nini unanifuata mpaka hapa?
Hatojua.
Sawa.
Acha mimi niondoke.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Ninakuja kwako Jehova kwa shukurani. Ninasema Baba asante. Ni asante kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa ulinzi wako. Asante kwa vile ambavyo unaendelea kunitetea na kunipigania Bwana. Kwa kila hatua ninayopita Mungu, umekuwa ukinitetea, umekuwa ukinipigania Bwana. Hujawahi kuniacha mfalme wa amani. Nina kila sababu ya kusema asante. Nina kila sababu ya kurudisha sifa na utukufu, maana wewe ni mwema na mwaminifu Bwana. Pokea sifa na utukufu e mfalme wa amani. Pokea sifa, heshima na utukufu e Bwana, maana ni vyako na unastahili Mungu wa rehema. Ninakubariki Jehova, ninakuinua wewe Mungu, maana unastahili Bwana, maana hakuna mwingine kama wewe Jehova. Pokea sifa Jehova na utukufu mfalme wa amani, maana hakuna kama wewe Bwana. Ninakutukuza wewe Bwana. Asante Bwana. Asante. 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 Rikuria baba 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 baba. Rikuria baba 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 baba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninavunja kila mipango yote ya giza, ninaharibu kila mipango ya shetani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninabomoa kila malango, ninavunja kila mpango wa shetani, kila ngome zote za ibilisi katika jina la Yesu. Rikuria baba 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 baba, rikuria baba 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 baba, rikuria baba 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 baba, rikuria baba baba baba, rikuria baba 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 baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakuinua Bwana, ninakutukuza wewe Mungu, wewe hujawahi kushindwa na hutashindwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa na utukufu. Ninakubariki wewe Mungu, ninakuinua Bwana, ninakutukuza wewe Mungu, maana nawe Mungu, wewe ni Mungu unayeweza, unayetenda, usioshindwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba asante Jehova, ninakuinua, ninakutukuza Mungu wangu, ninakubariki Mungu wangu, maana ni wewe peke yako Bwana unatenda. Hujawahi kuniacha Bwana, hujawahi kunipungukia mfalme wa amani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ndiyo, kuna shida. Kajoli alinipatia dawa. Ile dawa ilifanya kazi, lakini mwishowe ilionekana kuzidiwa nguvu. Ikawa kama shimo nilochimba nimedumbukia mwenyewe.
Itakuwa kwenye hiyo dawa kuna kitu kilikosekana. Okay. Don't worry. Ngoja nikusembenzee. Chukua hiyo dawa. Hiyo dawa imechanganywa na vumbi la paka pamoja na kinyesi cha shoga. Hivyo ina nguvu kuliko hata unavyoifikiria. Itamkomesha sio tu kwenye kufanya maombi, bali hata kanisani hatoenda. Yaani tunamfilimba ulembe kabisa, tunamkata kauli. Na kingine cha kukazia, usijisahaulishe. Ole wako ukaja kutoa baadhi ya siri zetu za uchawi. Tutakachokufanya tawaita wauni.
Usiwe na shaka. Mbona mimi nisharudi kundini?
Ina maana njia zote hujaziona mpaka ugongane na mimi. Na kwani umeniharibia safari yangu? Unajua mimi nakwenda wapi? Nakwenda mbali sana huko kuangalia dunia nyingine. Wewe kwani umenikatizia? Utanilipa safari yangu?
Mimi nahisi safari yako haina umuhimu kama safari yangu. Na kama unahitaji nikulipe basi sawa. Lakini kumbuka mtakachovunguni sharti iname. Sasa kama unahitaji inama na nitakulipa.
Mimi nadhani wewe unijui vizuri. Mimi ndio mkubwa wa anga zote zinazoziona. Mimi natamba muda wowote, time yoyote. Sasa wewe unaniletea masiala. Mimi sio mtu wa kuinamishwa, labda nikuinamishe wewe hapo. Na utainama na utanilipa hiki ulichonifanyia. Nafikiri wewe unijui vizuri. Uliza watu wakwambie mimi naitwa nani.
Wewe Khadija Kopa, elewa na ujue kuwa mimi unitishi wala unibabaishi. Nikiamua kukupapasa na kukushikashika, nitakushika kama mkindo wa Buguruni. Sasa naomba tusiendelee kufuatiliana, maana tunapoelekea tutaharibiana. Mimi nahisi kwamba nimemaliza.
Ni mtoto mdogo sana, hata maziwa mdomo haja kutoka wewe. Nitakufanya kitu mbaya, kitu mbaya, utajijutia maishani kwako.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Wale wanaonekana ni misukule, tena bado wapya kabisa. Vipi, tunaweza tukawasaidia?
Hapana. Kumbuka tusisitizwa katika hili. Kosa moja linaweza likaharibu kila kitu. Ni bora tungeendelea na safari yetu, kwa maana tukijichanganya tu tunaharibu mipango yote.
Sawa, itabidi tufanye hivyo, japo nilitamani sana kama ningewasaidia.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Wewe